Kilimo na biashara ya miraa imekuwa uti wa mgongo wa uchumi wa kaunti ya Meru kwa muda mrefu.
Naam, hata hivyo madhara ya marufuku ya miraa katika mataifa kadhaa ya bara Ulaya na hata hapa barani Afrika imewatatiza wakazi na wafanyibiashara wengi waliotegemea zao hili kwa mapato yao ya kila siku.
Martin Munene alikuwa katika kaunti ya Meru na haya hapa makala yake maalum.
Ni mojawapo ya vitu vinavyoipa kaunti ya Meru sifa. Mmea huu ambao wengi hapa wanauenzi. Kisa na maana ni faida ya kilimo chake.
Meru ni miraa na miraa ni Meru. Kwa hivyo bila miraa hakuna mahali watu wanaenda.
Ukulima wake umekuwa ni ukulima wa kufana, ukileta faida kwa wote wanaohusika, lakini sasa hizo ni hadithi za kale.
Saa hizi hatuna pesa mfukoni, tunauza miraa siku moja soko inaingia kamoya kamoya, ingine tunarudi naye.
Kwa wakulima hawa, shida nyingi zimetokana na marufuku ya mataifa kadha duniani na haswa nchi jirani ya Somalia.
Tangu korona ikuje, soko ziliharibika zote. Somalia soko ikafungwa, miraa ikaenda chini kabisa, watu wakataabika, pesa hakuna.
Mapato kutoka biashara hii nchini Somalia yalishuka kwa asilimia 21.51 mwaka wa 2019 hadi shilingi bilioni 11.8, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi kwa muda wa miaka 10. Japo ni hali iliyokuwepo kabla, janga la korona liliharibu mambo zaidi. Unapotembea katika mji wa Maua, unaona moja kwa moja kuwa hali si shwari, maduka yakiwa yamefungwa huku magari mengi ya usafiri wa miraa yakiwa yameegeshwa.
Ukiangalia hao ni vijana wote hawa hawana kazi ya kufanya, sababu walikuwa wanatengeneza gari ya miraa, nayo gari ya miraa wakati miraa imesimamishwa haina kitu ya kubeba. Kama hii gari unaona hapa, saa hii inabeba makaa na ilikuwa ya kubeba miraa.
Kutoka gari hili na maduka haya ambayo yamefungwa yanaashiria kuzorota kwa biashara katika mji wa Maua, mji ambao hapo awali ulikuwa mji mkuu kutokana na biashara ya miraa, biashara ambayo sasa imeendelea kudidimia.
Mimi hapa kwa duka yangu nilikuwa nauza spare parts na vitu mingi sana za duka, lakini tangu miraa ifungwe, sahii kazi yangu iliharibika. Nimeshift kuuza rangi.
Kusema ukweli, tulikuwa tunapeleka miraa kama gari 60 Nairobi naenda Mogadishu, lakini saa hii nafikiri ile miraa imebaki ni ya ile pande inaitwa Ndagale.
Na katika mji wa Lare ulio karibu hapa, hali ni vivyo hivyo.
Mbeleni tulikuwa tunapata pesa, soko zilikuwa za miraa zilikuwa zinapatikana, zilikuwa na supply ya miraa ilikuwa sawa, lakini by this time zimeharibika zote.
Wenyewe hawasomi, sisi wenyewe hata pesa ya chakula hatuwezi pata. Sasa mtu akikuja kama anaenda kukaa huko, tukiwauliza wapi pesa ya chakula, anatuambia siku hizi unajua miraa imefungwa bwana. Hata watoto wanalala na njaa, asubuhi wanaamka wanasema sisi hatuendi shule.
Katika juhudi zetu za kutafuta majibu kutoka kwa serikali, tunafika katika bunge la kaunti ya Meru. Hapa mwenyekiti wa kamati ya kilimo Paul Bagine akieleza kuwa shida na suluhu ni viongozi.
Wakati wa sasa miraa ndiyo inakuwa their agenda number one. When they get into those positions, they kind of forget. And the only way we can save that industry, I think we divorce politics from miraa farming.
Kwa katibu katika wizara ya viwanda serikali kuu Kiremi Kiferia, serikali iko mbioni kutafuta suluhu.
Soko tuliyopoteza hapo awali tunajaribu kuhakikisha yamerudi, kama vile Somalia, kama vile London, kama vile Congo. Tunajaribu pia kujadiliana na nchi kama Ulaya ndio waweze kuangalia ule utafiti ama matokeo ya utafiti tunaoendelesha dhidi ya miraa, ndio waweze pia kuamua kama anaweza kukubali kufungulia ile soko.
Ni jambo analosema limewalazimu kuanza kujikuna vichwa kuimarisha soko la humu nchini.
Vinywaji Vinavyotengenezwa kutoka kwa miraa. Kuna vitu kama vile peremende ama chewing gum pia na vitu zingine kama hizo. Kuna mandawa, kuna manukato, kuna sabuni, kuna mafuta ya kupaka, kuna vitu vingi vinavyoendelea saizi katika levels tofauti za utafiti, ndio tukitoa kule iweze kuwa ni kitu ambacho kimepitishwa.
Kwa sasa wakulima, wanabiashara na wote wanaotegemea mmea huu wanataka serikali kujibidisha kurejesha soko la zao hili.
Sasa tunaomba tu kama ni kiongozi mwenye atakuja ajaribu kuongea na serikali, hata kama ni kidiplomasia, tupate soko ya miraa.
Lakini hata masaibu yakiwa mengi, wakazi wa Lare bado wanajikaza, matumaini yao yakiwa kwamba maisha itabadilika na kuwa bora, haswa mwaka huu wa siasa. Martin Munene, Runinga ya Citizen, Lare, kaunti ya Meru.